Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya rabbana faqihna fi ddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Tuendelea na kitabu chetu kitab 200 sual wa jawab fi al-aqida cha Sheikh Al-Allama Hafidh Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Leo tuko sual nambari 74. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala katika sual la leo, ma dalilu ala al-iman bil malaika min al-kitabi was sunnah, ni nini dalili juu ya kuamini malaika katika kitabu na sunna? Sote tunafahamu kwamba iman ina nguzo sita. Ya kwanza al-imanu billah ambayo tumeimaliza jana. Ya pili al-imanu bil malaika. Ya tatu al-iman bil kitab au bil kutub. Ya nne al-iman bil rusul. Ya tano al-iman bi yawm al-akhir. Na ya sita al-iman bil qadar khairihi wa sharrihi. Sasa leo tunaangazia dalili. Kama ilivyo Uislamu, hatutamki maneno tu kama watu wengi huwa wanasema tu. Watu wengi huwa wanakurupuka wakasema tu kwa hisia na vile wanavyoona wao ni sawa, lakini lazima kutamka dalili ili maneno unayoyasema yawe na asili katika Uislamu, yawe na mashiko. Lazima kurifaa katika Qur'ani au katika Sunna. Ama maulama wao wanatuongoza katika kutuelimisha zaidi kuhusiana na dalili zinazopatikaniwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Na ndio maana wanasema kalamu ulamai la yustadallu bihi wa innama yustadalla lahu, maneno ya maulama hayatumiwi kuwa ni dalili, hakika hutumiwa kutafutiwa dalili, kwamba lazima utafute dalili pale ambapo mwanachuoni amesema, uthibitishwe kile alichokisema, iwe qala Allah, qala Rasulullah, qala sahaba. Sasa ma dalilu ala al-iman bil malaika min alkitabi was sunnah, ni nini dalili juu ya kuamini kitabu, kuamini malaika katika kitabu na sunna? Kuamini malaika ni lazima. Mtu ambaye atatia shaka kuhusu kuwepo kwa malaika anakuwa si Muislamu. Sikwambii asiyeamini kabisa, bali yule mwenye shaka akawa nafsi yake haijatulizana katika kuamini kwamba malaika wapo au hawapo, basi huyu mtu ana haja ya kujiita yeye Muislamu, kwa sababu amevunja nguzo miongoni mwa nguzo za imani, na kwa maana hii itapotea imani yake yote. Jim jawab, adillatu dhalika min alkitabi kathira, dalili ya kuamini malaika katika Qur'ani ni nyingi. Adillatu dhalika min alkitabi was kathira, dalili ya kuamini kwamba malaika kwa ni jambo lisiokuwa na shaka ni nyingi. Minha, miongoni mwa dalili hizo, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah ta'ala, wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, na malaika wanamtakasa kwa sifa za Mola wao, wayastaghfirun, na wanataka msamaha, liman fil ard, kwa Waliopo ardhini. Qauluhu ta'ala, kauli ya Allah ta'ala, wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim, na malaika yusabbihun ay yunazzihun. At-tasbih معناه هو التنزيه الرب جل وعلا من العيوب والنقائص, ni kumtakasa Allah jalla waala kutokana na kasoro na mapungufu. Maana tasbih, kisema subhanallah, maana yake tanzihu Allah jalla waala min alaibi wan naqsi fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi subhanahu wa ta'ala, katika majina yake na sifa zake na vitendo vyake Allah jalla jalalu. Laisa fiha naqsun wala aib, hakuna kasoro wala mapungufu. Wal malaikatu yusabbihun, na malaika wanamtakasa Allah jalla jalalu, bihamdi rabbihim, kwa sifa njema zilizo nzuri za Mola wao. Wayastaghfiruna liman fil ard, na wanataka msamaha kwa waliopo ardhini, wanatuombea dua sisi, wanatutakia maghfira kwa Allah jalla jalalu. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala, innal ladhina 'inda rabbika la yastakbirun, hakika wale waliokuwa kwa Mola wako hawafanyi kibr, an ibadatihi, kuhusu kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala, awaweza kusema kuhusu ibada yake. Innal ladhina, hakika wale ambao, inda rabbik, waliokuwa kwa Mola wako ambao ni malaika, la yastakbiruna an ibadatihi, hawafanyi kibr kuhusu kumwabudu yeye jalla jalalu. Wayusabbihunahu, na wanamtakasa subhanahu wa ta'ala, walahu yasjudun, na kwake yeye wanamsujudia. Hawa ni malaika. Kuamini malaika hapana shaka, atakaye kuamini malaika maana yake amemkadhibisha Allah jalla waala na mtume wake alayhi salatu wassalam na waumini kwa ujumla wake. Hawezi kubaki kwa Muislamu, bali si asiyeamini, bali mwenye shaka vile vile, mwenye shaka vile vile. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi, hakika wale ambao waliokuwa kwa Mola wako hawafanyi kibr kuhusu kumwabudu yeye jalla jalalu. Yusabbihunahu wa lahu yasjudun, na wanamsabbih yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake wanasujudi. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala. Hizi zote ni dalili za uwepo wa malaika, na kwamba Muislamu anatakiwa kumwamini malaika kuwepo kwao bila shaka, bila raib. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah ta'ala, man kana aduwwan lillah, yule ambaye atakuwa ni adui kwa Allah jalla waala, wa malaikatihi, na kwa malaika wake, wa rusuli, na kwa mitume wake, wa Jibrila, na kwa Jibril, wa Mikala, na kwa Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, basi hakika ya Allah ni adui kwa makafiri. Hapa vile vile walithibitishiwa malaika na wakatajwa baadhi ya malaika alayhim salatu wassalam kwa majina. Wa qawluhu ta'ala, man kana aduwwan lillah, yule ambaye atakuwa amekuwa adui wa Allah, wa malaikatihi, na kwa malaika wake, wa rusulihi, na kwa mitume wake, wa Jibrila, na kwa Jibril, wa Mikal, na kwa Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, hakika ya Allah ni adui kwa makafiri. Kwamba huwezi kuwa na uadui wa malaika na mitume isipokuwa utakuwa wewe ni adui wa Allah vile vile kwa hali yote.
Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema wataqaddama al-imanu bihim min as-sunnah fi hadithi Jibril wa ghairihi, imetangulia kuhusu kuwaamini wao dalili katika sunna, katika hadithi ya Jibrili na nyinginezo. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Allaha khalaqahum min nurin, kwamba hawa malaika hakika ya Allah amewaumba kutokana na nur. Wal ahadithu fi sha'nihim kathira, na hadithi kuhusu mambo ya malaika ni nyingi. Waqad taqaddama al-imanu bihim, hakika imetangulia kuhusu kuwaamini wao min as-sunnah, dalili katika sunna, fi hadithi Jibril wa ghairihi, katika hadithi ya Jibrili na wengineo. Wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim anasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha ta'ala, hakika ya Allah ta'ala, khalaqahum min nurin, amewaumba malaika kutokana na nur. Wal ahadithu fi sha'nihim kathira, na hadithi katika maswala ya malaika ni mengi, ni nyingi. Hadithi hii ni hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha kama ilivyothibiti katika sahihi Muslim. Sini swali nambari 75, anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, ma maana al-iman bil malaika, nini maana ya kuamini malaika? Tukisema mimi naamini malaika, nini maana yake? Kuamini kuwepo kwao peke yake, au kuamini kwamba wao ni waja miongoni mwa waja wa Allah jalla waala, au kuamini malaika ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliwatuma katika kazi mbalimbali, katika wadhifa mbalimbali. Ma maana al-imani bil malaika, ni nini maana ya kuamini malaika? Jim jawab, huwa al-iqrar al-jazim, kuamini malaika manake ni kukiri kusikokuwa na shaka, biwujudihim, kwanza kuwepo kwao malaika. Sababu malaika katika viumbe wa ghaib, la narahum, hatuwaoni sisi kwa macho yao. Malaika ni kama majini, majini nao pia hatuwaoni kwa macho yao, hatuwaoni kwa macho yao kwa maana ya vile walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunaweza kuona vitu miongoni mwao wakiwa wamejibadilisha katika maumbile mbalimbali, kama Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia Ibilisi asema huwa yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kwamba yeye awaoneni nyinyi, yeye na kabila lake katika namna ambayo nyinyi hamwaoni wao. Sasa kuamini malaika, jambo la kwanza, huwa al-iqraru al-jazim, kukiri kusikokuwa na shaka, biwujudihim, kuwepo kwao malaika, wa annahum khalqun min khalqi llahi marbubun musakharun, na kwamba wao ni viumbe katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, ni wenye kulelewa na yeye, ni wenye kutiishwa na yeye subhanahu wa ta'ala. Wa annahum khalqun min khalqi llah, na kwamba wao malaika ni viumbe katika viumbe vya Allah jalla wa ala, marbubun, yani Allah jalla wa ala yurabbihim bini'amihi, anawalea wao kwa neema zake. Marbubun lianna Allah huwa rabbuhum, kwamba ni mola wao. Musakharun, ni wenye kutiishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Allah akasema ibadun mukramun, waja waliokirimiwa, la yasbiqunahu bilqaul, haiwatangulii wao kauli, Wa hum biamrihi ya'malun, na wao kwa amri yake wanaifanyia kazi. Ibadun mukramun, ni waja waliokirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La yasbiqunahu bilqawl, haiwatangulii wao kauli. Wa hum biamrihi ya'malun, na wao kwa amri yake Allah jalla wa ala wanaifanyia kazi. Malaika wamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kama sisi tunamwasi Allah jalla wa ala, lakini malaika kama alivyosema katika aya nyingine, la ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah malaika kile alichoamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambayo wameamrishwa. La ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah yale walioamrishwa. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya yale ambayo wameamrishwa. Wakadhalika kauli nyingine Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Anbiya aya 19 na ya 10 asema Allah jalla jalalu, la yastakbiruna an ibadati, hawafanyi kibr kuhusu kumwabudu yeye jalla jalalu, wala yastahsirun, na wala hawazubai au hawazembei, hawarudi nyuma katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaelekeza na kuwaamrisha, bali wanatekeleza vile ambavyo wameelekezwa. Wazi, ha? La yastakbiruna an ibadati, hawafanyi kibr kuhusu ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yastahsirun, na wala hawazembei, hawachoki, hawanyong'onyei kama walivyokuwa wanadamu. Wakati mwingine huwa wanachoka, wananyong'onyea, wanashindwa kutekeleza kikamilifu, lakini wao la yataabun wala ya'yun, wala hawanyong'onyei, hawachoki. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabihi Allah usiku na mchana na wala hawachoki, hawazembei hata kidogo. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabihi Allah usiku na mchana na wala hawazembei, hawashindwi. Wala yasamuna wala yastahsirun, wala hawachoki na wala hawanyong'onyei, hawashindwi kufanya hivyo kutokana na udhaifu au kwa hali nyingine yoyote. Kwa kuamini malaika ni jambo la lazima, si jambo la khiari kwa Muislamu. Anatakiwa awe na imanu jazim, iman isiyokuwa na shaka hata kidogo, kuwepo kwao malaika. Wakadhalika kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe wake, ni waja wake, kama alivyowataja ibadu mukramun, na wamepewa kazi mbalimbali, na wao wanamsabihi Allah jalla wa ala, wanamsujudia. Wako wanaosimama, wako wanaorukuu, na wako wanaofanya wadhaifi mbalimbali ambazo wameelekezwa kufanya. Insha Allah taala leo tutaishia hapa.